Na mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa, nipende kukukaribisha katika kipindi chako pendwa cha Zaidi ya Habari kinachokujia kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 kamili hapa hapa Channel 10 kilicho bora kabisa. Ninayekuletea kipindi hiki si mwingine ni mimi Kisa Mwaipiana. Kumbuka tu Zaidi ya Habari ni kipindi ambacho kinahusiana na mkusanyiko wa taarifa ama matukio mbalimbali yaliyotokea wiki nzima hii ya leo. Tunakuchukulia yale machache yaliyopewa uzito wa aina yake, lakini pia katika hayo matukio tunayaendeleza kwa kukutanisha pamoja na wananchi, viongozi, lakini pia na wachambuzi ambao wanahusika moja kwa moja kuhusiana na taarifa husika. Mtazamaji, nikukumbushe tu ya kwamba wiki hii yametokea matukio mengi, lakini kubwa ni lile ambalo ni mkutano wa Afrika kuhusiana na nishati uliofanyika hapa jijini Dar es Salaam, uliowakutanisha zaidi ya marais 20 kutoka katika nchi mbalimbali katika bara hili la Afrika. Lakini pia nina matukio mengine mengi zaidi ya hili. Mtazamaji, naomba utege sikio lako ili niweze kukujuza kwa undani zaidi. Mimi ni Kisa Mwaipiana, karibu sana. Na mtazamaji, kama nilivyokufahamisha hapo awali, kipindi chetu kinaanzia hapa jijini Dar es Salaam. Mkutano wa Afrika kuhusu nishati uliofanyika jijini Dar es Salaam hivi karibuni umevunja rekodi, ikiwa ni tukio lilowaleta pamoja wakuu wa nchi 21 za Afrika, ambapo historia nyingine iliandikwa mnamo mwaka 1999 wakati Tanzania ilipopokea wakuu wa nchi 19 waliokuja kuhudhuria mazishi ya baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere, na mwaka 2019 wakuu wa nchi 15 za Afrika walifika hapa nchini kwa lengo la kuhudhuria mkutano wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yaani SADC. Mkutano huu wa nishati unakuja wakati ambapo Tanzania inajipanga kuwa nchi ya mfano katika matumizi ya nishati safi ya kupikia chini ya mpango mkakati uliowekwa kwamba ikifika mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia kwa lengo hasa la kupunguza uharibifu wa mazingira pamoja na athari zitokanazo na magonjwa yanayosababishwa na matumizi ya nishati isiyo salama. Mkutano wa nishati Afrika ujulikanao kama Mission 300 umekuja na azimio la Dar es Salaam ambalo limelenga kufanya mabadiliko ya sera na sheria ili kuwezesha sekta binafsi kushiriki katika uwekezaji kwenye mnyororo wa thamani wa sekta ya nishati, hatua itakayosaidia wakazi milioni 300 wa Afrika kupata umeme ifikapo mwaka 2030. Tanzania kwa sasa inazalisha zaidi ya megawati 3000 za umeme huku mahitaji yakiwa ni 1800, lakini ni asilimia 78 tu ya Watanzania ndio wanaopata huduma hiyo. Mkutano huo umejadili uwiano kati ya uzalishaji, usafirishaji, lakini pia usambazaji wa umeme nchini na Afrika kwa ujumla, lengo likiwa ni kufikia lengo la kuwapelekea umeme wakazi milioni 3 barani Afrika ambao hawana umeme. Zaidi ya Habari, mtazamaji, imezungumza na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kufuatia mkutano huo. Je, wanaonaje Tanzania ya namna gani ifikapo mwaka 2030? Tuwasikilize wananchi hao ambao wanatoa maoni yao kuhusiana na hii masuala ya nishati.
Letu la polisi limefanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba utulivu unapatikana, usafi ambao barabara zetu umeonekana, na kumbe tunaweza kuzifanya barabara zetu kuwa safi. Basi tusizifanye kuwa safi kipindi tu cha wageni, bali ziendelee kuwa safi wakati wote. Kama zilivyokuwa barabara zetu ziko safi, basi ziendelee kuwa safi wakati wote. Kumbe tunaweza. Jambo hili limetupa heshima sana kwa Watanzania.
Naam, na baada ya hapo mtazamaji mwenzetu Beatrice Eliki amefanya mahojiano maalum na mchambuzi wa masuala ya uchumi na fedha Fortius Rutabingwa kuhusiana na mkutano huu, ambapo amesema ni fursa nzuri kwa soko la mitaji kuanzisha bidhaa zenye kulenga kuwezesha sekta binafsi kuingia kwenye uwekezaji katika sekta hiyo ya nishati. Karibu sana Beatrice Eric uweze kutujuza hapo ukiwa na mchambuzi.
Asante Kisa Mwa Ipiana kutoka hapo studio za Channel 10. Mimi ni Beatrice Eric hapa. Niko na mchambuzi wa masuala ya uchumi pamoja na mambo ya fedha Fortius Rutabingwa ambaye atatueleza kuhusiana na huu mkutano, tathmini yake ameionaje. Tumeangazia hususani suala zima la azimio la nishati la Dar es Salaam ambalo ndani yake lina mambo mengi. Hebu tueleze mkutano huu na uzungumziaje kiuchumi hapa nchini Tanzania?
Okay, asante sana. Huu mkutano ni mwanzo mzuri na ni kitu kizuri kwamba wanaonyesha kwamba kuna jitihada za kufanya katika kutatua hili tatizo ambalo ni kubwa, tatizo la nishati. Kwa hiyo kufanyika kwa mkutano ni kuona kwamba kumbe mamlaka zote zinajua kwamba hili ni tatizo, na kama alivyokuwa anasema ni kwamba tuko kwenye mgogoro wa ukosefu au uhaba wa nishati. Kwa hiyo jitihada walizozifanya kwa kufanya mkutano na yale maamuzi walioyachukua ni kitu kizuri cha kuanzia.
Katika azimio hili la Dar es Salaam pia kuna suala la mabadiliko ya sera pamoja na sheria. Labda kwa mtazamo wako, unaona ni mambo gani ambayo labda Tanzania ikifanya au bara la Afrika likifanya litaweza kufikia ile mission 300 ya kuwafikia watu milioni 3 katika bara la Afrika ambao wamekosa nishati ya umeme?
Nafikiri kwa upande wa sheria mambo mengi yameshafanyika. Zile sheria mfano za PPP, sheria za masoko kuruhusu ufadhili wa miradi kama hiyo, mengi yameshafanyika. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni utendaji. Na sasa kwenye sekta binafsi kuanza sasa kuingiza nguvu katika hizo jitihada za kusaidia nishati kupatikana. Kwa sababu kama mkutano ulivyoonyesha kwamba miaka mitano ni bilioni 48, dola bilioni 48 ambazo zimeahidiwa, ambayo ni kama kwa Sub-Saharan Africa ni kama asilimia 0.5 ya GDP kama ukizihesabu kama milioni 10 10 kwa mwaka. Wakati mahitaji halisi ambayo nafikiri Benki ya Dunia na makampuni mengine yanasema tunatakiwa kuwekeza kati ya asilimia 1 mpaka asilimia 2.5 ili kuweza kupata nishati ya kutosha. Sasa kwa hii kiasi ambacho wameahidi kwenye huu mkutano, unaona bado ni kidogo kwa upande wa yale mashirika yaliyokitoa. Kwa sasa hapo ndo sehemu ya sekta binafsi. Na kwa sisi ambao tuko kwenye masoko ya mitaji, ndo sehemu sasa ambayo sekta ya mitaji au capital markets wanaweza kaanza kuja na products za kutafuta pesa za ziada ili hiyo nakisi ambayo bado ipo kuweza kuifikia, na Mungu akijalia tuweze kufikia hayo mahitaji. Kwa sababu hapo nataka kufikia watu milioni 300 kwa mwaka 2030, ambako by then ndo idadi hiyo ya watu watakuwa wameongezeka kwa maana population na hii fertility rate. Kwa hiyo tukifika mwaka huu akawa wamefikia watu 300, utakuta bado kuna mahitaji mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo bado tunahitaji kuwekeza pesa nyingi zaidi ya hizo ambazo wameahidi kwenye hiki kikao.
Lakini tukirejea kwa upande wa Tanzania, uzalishaji wa nishati ya umeme umevuka kiwango cha matumizi halisi ambacho tunacho kwa sasa. Tukiangalia ni asilimia 78 tu ya Watanzania ambao wanapata huduma hiyo ya nishati ya umeme. Ina maana asilimia 22 bado hawajafikiwa na hii huduma ya nishati ya umeme. Labda unaona serikali iwekeze sana kwenye maeneo gani ili kuhakikisha kila Mtanzania mahali alipo aweze kupata nishati ya umeme ambayo tunajua ndio chanzo kikubwa cha ukuaji wa uchumi pamoja na pato la taifa.
Asante sana kwa hilo swali zuri. Na nafikiri uzalishaji wa umeme uko katika stages za sasa tatu. Kuna uzalishaji, kuna usafirishaji na usambazaji. Kwa hiyo kwa upande wa uzalishaji wamejitahidi kufikia angalau kiwango ambacho kinahitaji kwa ajili ya matumizi ya kinchi. Kwa hiyo sehemu ambayo wanatakiwa sasa kuwekeza zaidi ni kwenye ule usafirishaji. Nafikiri sehemu nyingi ya miundombinu wameshaifanyia marekebisho, lakini miundombinu nyingine nyingi bado ina matatizo kidogo. Kwamba umeme unaweza ukawa unapotea njiani. Kwa hiyo wanatakiwa kuwekeza sana kwenye usafirishaji ili kile kiasi kinachozalishwa kiweze kufikia kwenye soko. Alafu sasa sehemu nyingine ya pili ni ule usambazaji sasa kwenye majumba. Ndio sehemu ambako bado serikali inatakiwa kuwekeza zaidi ili sasa angalau asilimia kubwa zaidi ya Watanzania waweze kupata hiyo nishati, waweze kuipata nishati ya umeme.
Umezungumzia hapa PPP kwamba ni fursa sasa kwa masoko ya mitaji kuanza kuwekeza zaidi ili sekta binafsi ziweze kuinuka na kujiingiza moja kwa moja katika swala zima la usambazaji ama usafirishaji wa huu umeme. Labda unaona ni vitu gani ambavyo vinakwamisha sekta binafsi kufikia hii azma?
Nafikiri hapo ni uamuzi tu kuwa na si tuiteje kwamba watu wenyewe sekta binafsi iamue sasa kwamba kumbe hii ni fursa.
Kuja na jinsi ya kuweka muundo wa hizo products za kibiashara ili kuweza sasa kushiriki kwenye huo mchakato. Kwa hiyo sekta binafsi hapo inaweza ikaingia katika aina mbili, kwenye jinsi ya kusafirisha, lakini vile vile sekta binafsi, kwa mfano unaposema kuzalisha umeme, vile vile unatakiwa kufocus au kuwa na msisitizo kwenye kuzalisha umeme wa bei nafuu. Sasa umeme wa bei nafuu mara nyingi uko kwenye nini? Uko kwenye maji, hydro. Sasa capital market au soko la mitaji linaweza likaingia vile vile katika kuwekeza. Kwa mfano tunategemea Mwalimu Nyerere hydro. Kule inapotoka bado kuna watu wanalima kwenye yale maeneo ambako ni vyanzo vya maji. Unaweza ukawa na bidhaa ya capital market ambayo inatafuta pesa za kwenda kuwafidia wale watu wahame kwenye zile sehemu wapelekwe sehemu nyingine, ili maji yaendelee kuwepo kwa wingi na hizi megawatts ambazo tunazipata kwenye ile Mwalimu Nyerere ziendelee kuwepo nyingi, kwa sababu ule ni umeme ambao angalau ni wa bei nafuu. Kwa hiyo kwa wale watu ambao tutakuwa tunawatarget kwamba wapate umeme, sio wapate umeme peke yake, ila wapate umeme wa bei nafuu. Na kwa sababu challenge tulionayo nyingine kubwa tulionayo Afrika au Tanzania ni kwamba ni kipindi ambacho tunatakiwa kuwa na nishati safi, na nishati safi ina bei kubwa. Lakini kama tukiwa na bidhaa za capital markets ambazo siku hizi wanaita green financing, ni rafiki wa mazingira. Tumeshaona kwamba hizo green bonds au green financing tunapata pesa nyingi sana hata kutoka kwenye makampuni ya nje au wawekezaji wa nje. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo kumbe mazingira yameshawekwa vizuri, ambako kweli sekta binafsi inaweza ikaja na capital market products ambazo tunaweza tukapata ufadhili nje ya hizi ambazo zimeahidiwa, kwa mfano juzi kwenye kikao cha Dar es Salaam.
Tukihitimisha, labda tuangazie pia fursa ambazo zimepatikana kupitia mkutano huu nje ya suala zima la uzalishaji labda wa nishati. Unaona kiuchumi kuna fursa gani zingine ambazo zimepatikana ambazo huenda zikawa ni endelevu katika kukuza uchumi wa Tanzania na Mtanzania mmoja mmoja?
Ni kweli kwa mikutano kama hii wanakuja wageni wengi, kwa hiyo zinakuwepo fursa kwenye hoteli kwa ujumla. Lakini vile vile fursa zimekuja, lakini tumeona na changamoto vile vile kwamba hizo siku hatukwenda kazini, kwa hiyo haikuwa nzuri kiuchumi, lakini inaonyesha kwamba hapo kuna fursa ya kuboresha miundombinu na kuboresha kila kitu ili kuweza hiyo mikutano ikiwa inakuja isiweze kudisrupt shughuli nyingine za kiuchumi. Kwa hiyo yote ni fursa ya kuwekeza kwenye miundombinu zaidi, kuwekeza kwenye mahoteli ambayo pengine atakuwa kwenye nafasi ambayo haitakuwa wageni wanaendelea kuwepo, lakini haitaathiri shughuli nyingine za kiuchumi.
Asante sana. Kama ambavyo nilimtambulisha hapo awali, nilikuwa na mchambuzi Fortius Rutabingwa ambaye ameeleza mengi kuhusiana na mkutano huu mkubwa wa nishati ambao uliwaleta pamoja marais kutoka nchi zaidi ya 21 kuja kushiriki huu mkutano hapa jijini Dar es Salaam. Nikurudishe kwake Kisa Mwipiana ili uweze kuendelea na kipindi chetu cha Zaidi ya Habari. Kwako Kisa Mwipiana.
Shukrani sana Beatrice Eric kwa mahojiano hayo. Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo wiki hii ilijili wakati Tanzania ilipopokea ugeni mzito, ugeni wa aina yake, ugeni ambao ulikuja kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa Afrika kuhusiana na masuala ya nishati uliofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Naam, mtazamaji, tunasonga mbele, kipindi ni Zaidi ya Habari. Mimi ni Kisa Mwipiana. Mtazamaji, taarifa nyingine inayofuata ambayo pia ilipewa uzito kwa wiki nzima hii ya leo kupitia vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na suala la ujenzi wa soko jipya la Jangwani. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linapangika na wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga wanaondoka katika maeneo yasiyo rasmi, imewekeza kwenye ujenzi wa masoko ya kisasa yenye kuwawezesha kufanya biashara zao kwa uhuru na usalama zaidi. Katika operesheni ya kuondoa machinga katika maeneo yasiyo rasmi iliyofanyika Tanzania nzima, ililenga zaidi kuwapeleka katika masoko mapya na ya kisasa yaliyojengwa, lakini eneo la Kariakoo operesheni hiyo haikufanyika kwa kina na kuwafanya wafanyabiashara kuendelea kuwepo katika soko hilo. Kuwepo kwa machinga katika mitaa mbalimbali katika soko la Kariakoo kunalalamikiwa na baadhi ya wamiliki wa maduka kwa upangaji wa bidhaa mbele ya maduka yao ambako kunasababisha wao kukosa wateja, ili hali wao ndio walipaji wakubwa wa kodi. Hivyo serikali ikaona ni vyema ikajenga Likajengwa soko jipya katika eneo la Jangwani ili wamachinga wahamie katika eneo hilo, huku jiji hilo likijiandaa na ufanyaji wa biashara kwa saa 24. Wiki hii mtazamaji, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliagiza Waziri wa Viwanda na Biashara kutembelea katika soko hilo ili kutatua changamoto, hususan kutoruhusu wafanyabiashara wa kigeni kufanya biashara za kimachinga Kariakoo na kuweka bayana mpango wa kujenga soko jipya katika eneo la Jangwani. Zaidi ya Habari imezungumza na baadhi ya wamachinga na mwenyekiti wa machinga soko la Kariakoo Bwana Steven Lusinde. Je, wamepokeaje kauli hiyo? Mtazamaji, tuwasikilize.
Kwanza Jangwani pale sehemu ni nzuri na sehemu yenyewe ni kubwa yenye uwazi mkubwa. Kwa hiyo tungeomba kama wanatupeleka Jangwani wangefanya na stendi ikawepo pale Jangwani, ili ndio ikawa uwepesi mzuri wa kupata wateja wengi. Wageni kufanya biashara kimachinga inakuwa sio vizuri, inabidi wenyewe wao wafanye biashara kubwa, sisi tufanye hizo biashara ndogo, kwa sababu hizo biashara ndio zinazotusaidia sisi watu wa hali ya chini. Kwa hiyo tunampongeza rais wetu afanye hivyo, atujengee upesi Jangwani pale ili sisi tuhamie. Sisi hatujakataa kuhamia, tunahamia. Hata akijenga leo sisi tuna uwezo wa kuhamia.
Kujenga soko kuu hapo Jangwani. Mimi kwa upande wangu naliunga mkono kana kwamba ili tuweze kujaa kwa wingi, ili tuweze kupata biashara. Wazo langu ni hilo tu, naliunga mkono kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Sisi kuna mambo mawili matatu jana ambayo yametugusa, na kwa niaba ya wamachinga wa Kariakoo na Watanzania nzima nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Jambo la kwanza ambalo limetugusa la wageni kufanya biashara za kimachinga. Hili jambo lilipo kweli Kariakoo na linafanyika, na hasa kuanzia saa 10 alfajiri na nusu mpaka saa 12 na nusu mpaka saa 1. Hili jambo hawa ndugu zetu wa kigeni wanafanya kweli. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais baada ya kumwagiza Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara kuja kulishughulikia hilo. Na sisi tumekuwa ni lalamiko, ni sehemu ya malalamiko yetu ambayo tumeshayapeleka sehemu mbalimbali TRA na sehemu nyingine, kuhakikisha kuwaeleza kwamba sasa hivi kwenye shughuli hizi ambazo sisi wazawa tunatakiwa tuzifanye, wamekuwa basi wakifanya raia wa kigeni. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais, ameliona hilo na hata waliompelekea jambo hili wamempelekea kwa usahihi kabisa. Lakini jambo la pili ambalo nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, jana ametegua kitandawili ambacho kilikuwepo kwa muda mrefu. Kitandawili ambacho Mheshimiwa Rais amekitegua jana, amezungumza kwa uwazi kwamba sisi wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga ambao tunafanya hapa Kariakoo, tayari tulishakuwa kwenye mazungumzo zaidi ya mwaka na kuhakikisha tunapata eneo lililo sahihi ambalo haliwezi likamsumbua mtu mwingine. Kwa hiyo tulishafika mahali tumekubaliana kwamba litajengwa soko zuri, soko kubwa hapo Jangwani. Siwezi kusema idadi wataingia watu wangapi, na nafikiri wao wenyewe wanafanya tathmini, lakini naamini inaenda kutatua changamoto zote za Kariakoo. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais sana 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 sana, kwa sababu jana ameweka wazi. Sisi tunafahamu muda mrefu kwamba kulikuwa na hiyo programu ya kuhakikisha kwamba inaenda kujengwa soko pale Jangwani, lakini jana amewahakikishia Watanzania na wamachinga waliopo Kariakoo kwamba wako salama na wao wanatengenezewa mazingira mazuri ili kuepushana na hizi sintofahamu za kila siku. Hata hao wa China naamini tutakapokuwa tumepata soko letu tumeenda pale Jangwani, maana yake tunaenda kujichuja, kwa sababu Kariakoo itabaki na wafanyabiashara wakubwa. Sisi wamachinga tutakuwa tumetengewa eneo letu zuri ambalo tunaenda kufanya biashara kwa uhuru, kwa haki. Lakini zaidi na zaidi tunaenda sasa kuwafundisha wafanyabiashara wadogo kulichangia taifa lao. Tutakapokuwa tumepewa soko letu zuri na tukaenda kwa uwazi, tukaenda kukaa sokoni sisi wenyewe wamachinga, manake Mheshimiwa Rais anaenda kutengeneza zaidi ya wamachinga kuanzia 5,000 mpaka 8,000 walipa kodi. Biashara hizi za Kariakoo ikipungua 500, yani kwenye mauzo ikipungua 500, manake mfanyabiashara wa Kitanzania hawezi kuuza. Watu wote watakimbilia kwa Wachina. Sisi tunachokiamini, wao wanachukua mali moja kwa moja, wanakuwa na mastore Kariakoo, na ndio maana wanawahi kuuza asubuhi. Kwa hiyo wanauza zaidi ya bei ya jumla.
Asubuhi, zaidi ya bei ya jumla. Ukiikuta ile bei ya saa 12 ya saa 10 alfajiri na bei ya sasa hivi kwenye maduka ya jumla, unakuta vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inatuathiri kwa sababu aliyenunua alfajiri, aliyewahi kununua alfajiri, kama kiatu amenunua 5500, manake atauza 6000. Wewe ulionunua 6500, manake utauza 7000. Kwa hiyo utajikuta tunaathirika kwenye jambo hili. Na ndio maana nilimpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu alizungumza uhalisia.
Na mtazamaji, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba kipindi cha Zaidi ya Habari ni kipindi ambacho kinakupa mkusanyiko wa taarifa ama matukio mbalimbali ambayo yalitokea kwa wiki nzima hii ya leo. Nikisema wiki inamaanisha kuanzia Jumatatu mpaka leo hii ambayo ni Jumamosi. Hapo katikati matukio ya kufurahisha, ya kuhuzunisha, na matukio ni mchanganyiko. Na hapa tunakuletea tukio moja ambalo lilitokea maeneo ya Handeni ambalo kidogo ni tukio la kusikitisha kwa aina yake. Haya, Rahma Betwel ni binti mdogo ambaye amelazimika kuacha shule akiwa kidato cha pili ili aweze kuwalea wadogo zake watano baada ya kufiwa na wazazi wao. Licha ya kukabiliana na maisha magumu ya kutafuta riziki ya kila siku ili wadogo zake wapate kula, amekumbwa na changamoto nyingine kubwa ya kukosa malazi kufuatia nyumba yao kuezuliwa na mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kwenye mtaa wa Zizini katika halmashauri ya mji wa Handeni ulioko katika mkoa wa Tanga. Hakika ukimtazama binti huyo unaona wazi jinsi ambavyo ndoto yake imefifishwa na majukumu ya kulea familia aliyoachiwa na wazazi wake, licha ya kwamba yeye anaona apambane kwanza na maisha ya wadogo zake. Mwenzetu Ernest Mbezi akiwa Handeni mkoani Tanga amefika nyumbani kwa familia hiyo na ambako tayari Wasamaria wema wamejitokeza kwa lengo la kusaidia ujenzi wa nyumba, lakini ilipo ni kwamba swali la kujiuliza, je, Rahma ataanzia wapi kuendeleza maisha yake na wadogo zake? Lakini swali la msingi, ataweza kurudisha ndoto yake ya kukosa elimu? Hapa tuwasikilize wananchi wa eneo hilo ambao wanazungumzia maisha ya familia hiyo na mamlaka husika ni namna gani zitachukua hatua kwa lengo la kumsaidia binti Rahma Betwel.
Hawa watoto walikuwa na mama yao na baba yao. Bahati mbaya akatangulia baba, akaja kumalizikia mama, na mama alikuwa yuko karibu sana na wananchi wa Zizini. Alikuwa mpenzi sana na watu wa Zizini, na ndio maana tukachukua jukumu la kuwapenda na sisi watoto wake. Ila bahati mbaya wakati anafariki aliacha nyumba na watoto sita. Wale watoto sita wote ni wadogodogo, mkubwa ni huyu ambaye ameacha shule form 2 na wale wawili wanasoma MEMKWA. Kusema ukweli, hili jambo la hawa watoto lilimuuma kila mtu. Kila aliyekanyaga kwenye tukio alilia. Ukifikiria watoto wadogo wadogo ambao hawajui tutakula nini, tutafanya nini ili maisha yetu yaende. Sisi tulikuwa kila anayepita kama ana 2000, 1000 anawaachia, ili mradi tu siku zipite. Ila hili tukio tumelichukua ni tukio kubwa ambalo limetuumiza katika mioyo yetu. Ukifikiria nani atawasaidia hawa watoto wakati hata sisi wenyewe hatujiwezi. Ila Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana. Katika kilio chao hawa watoto walikuwa wanalia, tunaenda wapi? Baba mama hatuna. Na sasa hivi hali ndio hii, nyumba imeenda, sisi tutakaa wapi? Kilio kile watu kiliwagusa. Tukawaambia nyamazeni, Mungu ni mkubwa na ni Mungu atakayetenda maajabu yake. Na kweli Mwenyezi Mungu alitenda maajabu.
Kiukweli ujenzi unaendelea vizuri mpaka sasa hivi, kama unavyoona mjengo huo uko kwenye kozi ya 5. Kwa hiyo hatuna shaka sana ndani ya wiki moja ujenzi huu unaweza ukawa umekamilika. Lakini pia niwashukuru sana wadau wote, hususan ndugu yangu moja kwa moja, mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa Kivesa na balozi wa maji, kwa jinsi alivyotoa hamasa kubwa na jinsi gani alivyoguswa na swala la hawa watoto yatima. Kwa kweli Mungu azidi kumzidishia neema ili aweze kuwasaidia na wengineo pia. Hilo kwa kweli nawashukuru pia. Nimeona pale kuna dadangu pale ambaye wanamuita Mariam Ameguswa naye kwa namna hii, amejitolea bati zisizopungua 40. Nimeona ndugu yangu Kida ameguswa naye pia, amejitolea uwezekano wa kuweza kutoa mbao za kupaulia mjengo huu. Kweli na wadau wengine pia tunaomba ikiwezekana waongeze nguvu ili hawa watoto waweze kurudi kwenye makazi yao yaliyokuwa halali.
Majina naitwa Rahma Daudi Batweli. Tunaishi watoto sita ikiwemo mimi ndo mkubwa. Kwa sasa namshukuru Mungu ujenzi ulipofikia. Baada ya muda mfupi nyumba itaisha na tutarudi kwenye nyumba yetu, tuishie kustiriwa na majirani na maisha yetu yataendelea kama kawaida.
Na mtazamaji, tukamilishe kipindi chetu cha Zaidi ya Habari na taarifa hii hapa. Soko la Kariakoo lilianza kutumika baada ya vita kuu ya dunia kuisha mwaka 1919 na Wajerumani kuondoka, ambapo Tanganyika ikaanza kutawaliwa na Waingereza na jengo hilo lilianza kutumika kama soko na kuhudumia wakazi wa Dar es Salaam, ambapo wafanyabiashara walikuwa wakipanga bidhaa zao sakafuni mpaka miaka 1960 meza zilipojengwa. Jengo la soko hilo lilikuwa la kuvutia, lakini miaka mitatu iliyopita soko hilo liliteketea kwa moto na kusababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara waliokuwa wamepanga katika jengo hilo. Tukio la kuungua kwa soko hilo lililotokea siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kutembelea sokoni hapo na kuahidi kufanya maboresho ya soko hilo ili liwe la kisasa zaidi. Baada ya kuteketea kwa moto, serikali ilitoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 28 kwa ajili ya ujenzi wa soko jipya la kisasa ambapo limekamilika na linaanza kuwarejesha wafanyabiashara mapema mwezi Februari, wale waliokidhi vigezo vilivyopitishwa. Mtazamaji, wiki hii mwenyekiti wa bodi ya shirika la masoko Kariakoo Hawa Ghasia alitangaza kurejesha wafanyabiashara 1520 katika soko jipya waliokidhi vigezo, huku mahitaji ya soko yakiwa ni wafanyabiashara 1906. Zaidi ya Habari imezungumza na kaimu mkurugenzi wa shirika la masoko la Kariakoo Bi Mary Maridadi ambaye amefafanua ili kupata ufafanuzi kwa kina juu ya taratibu zitakazotumika kuwarejesha wafanyabiashara hao, ikiwemo kila mfanyabiashara kuwa na kitambulisho cha taifa cha NIDA.
Shirika la Masoko ya Kariakoo limejipanga kuwarejesha wafanyabiashara wote waliokuwepo hapo awali ambao kwa takwimu zilizoko sasa ni wafanyabiashara 1520. Kuna maeneo yatakayosalia kama walivyosema, na haya tumepanga kuyatangaza. Kwa hiyo watumiaji wote, waombaji wote wataomba kupitia mfumo wa Tausi, dirisha litafunguliwa kwa ajili ya maombi, alafu wale waliosalia wanaotaka kuingia wapya wataingia kwa kuomba kupitia mfumo wa Tausi.
Na katika hizi harakati za kurejea, yalikuwepo baadhi ya malalamiko ya wafanyabiashara kwamba mwanzoni mtu alikuwa na vyumba 9, 10, vingapi, leo labda anatakiwa kufanya nini mtu wa namna hiyo?
Asante ndugu mtangazaji. Kimsingi tumekubaliana wakati tunafanya uhakiki huu wa wafanyabiashara tulishirikisha mamlaka mbalimbali. Kama tulivyosema hapo awali, kuna tume iliundwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, ambapo tulishiriki sisi kama shirika la masoko ya Kariakoo, management yetu ilishiriki, lakini pia walikuwepo wafanyabiashara wa viongozi wa wafanyabiashara ambao walikuja kama wawakilishi wao, walishiriki na vyombo mbalimbali vya usalama. Baada ya kukubaliana na kupitisha orodha ya walalamikaji wote waliokuja kuhakikiwa au wafanyabiashara wote waliokuja kuhakikiwa, tulikubaliana kwamba eneo moja mfanyabiashara mmoja. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni na kuzuia masuala ya wafanyabiashara kupangisha kwa watu wengine. Kwa hiyo eneo moja la biashara atapewa mfanyabiashara mmoja. Na hicho ndicho kimekuwa makubaliano yetu katika vikao vyetu vyote ambavyo tumeshiriki na wafanyabiashara. Wala ambayo anatakiwa kukamilisha kabla ya kuwarejesha wafanyabiashara, ikiwepo kuwatambua wale ambao wamekidhi vigezo kama nilivyosema hapo awali, majina yao tunakusudia kuyatundika mwishoni mwa wiki hii. Kuanzia, that means kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili majina yatakuwa tayari kwenye tovuti yetu ya shirika, tovuti ya ofisi ya Rais TAMISEMI na social media zetu, wataweza kuyapata huko. Na kwa kusema hivyo sasa, ina maana baada ya wao kupokea majina yao, tutakuja kuwajazisha fomu hao wafanyabiashara wetu. Tutawatambua sasa utambuzi rasmi kwa kuwajazisha fomu. Ni processing inayochukua muda kidogo. Baada ya hapo tutawapakia tena majina yao kwenye mfumo huo wa Tausi. Na baada ya hapo sasa Wakishapakiwa kwenye mfumo wa Tausi, ina maana kwamba watakabidhiwa maeneo yao ya biashara. Hapo itakuwa sasa ni mtu mwenyewe anaanza lini kuanzisha biashara. Maana unapopewa eneo la biashara kuna kutengeneza showcase, kuna kuweka vitu ambavyo unataka kuviweka pale, inategemea. Kwa hiyo hapo kurejea sokoni, watarejea wao mmoja mmoja kulingana na jinsi walivyojiandaa. Lakini uhakiki utakapokamilika, wakakamilisha taratibu za ndani, majina yao yakaweka katika mfumo, wakafanya malipo ya awali, hapo watakuwa tayari kuanza kufanya biashara zao.
Kodi zake zitakuwaje?
Kodi tumezipanga, hatujazipanga kwa kuangalia market price ya Kariakoo, lakini natumai unaelewa kwamba uwekezaji uliofanywa na Mheshimiwa Rais ni mkubwa. Kwa hiyo bei hazitakuwa kama zilivyokuwa hapo awali. Kutakuwa na ongezeko kidogo la bei ili kukidhi uendeshaji wa miundombinu iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo haitakuwa kama hapo awali, lakini imepangwa na kupitishwa na bodi ya wakurugenzi wa shirika, ambapo kila mfanyabiashara atachajiwa kulingana na thamani ya eneo analoenda kulitumia. Jengo lenyewe limetuwezesha, miundombinu iliyowekwa sasa hivi ni miundombinu ambayo kwa kimsingi ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, na linatusaidia kwamba kuna mifumo ya kuzima moto mle mle ndani. Lakini strategy nyingine ambayo tumejiwekea, njia nyingine ambayo tumeweka jitihada za kuzuia kwamba isiweze kujitokeza kama ilivyojitokeza hapo awali, ni pamoja na kuungana na jitihada za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila kuhusu kuhakikisha barabara zetu zinakuwa ziko wazi ili ziweze kufikika kwa urahisi, hususan yanapotokea majanga kama janga la moto. Na tutakuwa pia na maeneo ambayo yatatusaidia kwamba endapo ajali ya moto itatokea, tutapata eneo la magari ambapo yanaweza yakaenda kusimama na kuzima moto kwa urahisi zaidi. Lakini miundombinu iliyoko tu sasa hivi yenyewe inatosheleza kutusaidia kwamba ajali ile ya moto isitokee. Ukaguzi wa mara kwa mara utafanyika kwa ajili ya kuangalia wafanyabiashara hawaweki vitu hatarishi katika jengo na mambo kama hayo.
Kuhusu biashara masaa 24.
Tumejipanga, tunakwenda na nguvu pamoja na jitihada za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba biashara 24 hours inapoanza na sisi tutakuwa miongoni mwa watu watakaoshiriki kufanya biashara kwa masaa 24.
Na mtazamaji, hayo ni machache, ni matukio machache kati ya mengi yaliyotokea kwa wiki hii ambayo tumekuletea, ambayo tumeelezea kwa undani zaidi namna ambavyo yalitokea na namna ambavyo hatua zilichukuliwa, lakini namna ambavyo wananchi, viongozi, lakini pia na wachambuzi wamezungumzia kuhusiana na matukio hayo. Kipindi cha Zaidi ya Habari hakina cha ziada. Mimi ni Kisa Mwepiana na kushukuru sana, hadi wakati mwingine nikutakie weekend njema. Shukran.